Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Sports Club, usajili wenu na tetesi nyingi sana Colombia, Morocco. Vipi?
Morocco pale tumeng'oa kifaa kimoja kinatoka Desportivo ya Morocco. Huyu ni raia wa Chadi, ni namba 6 wa timu ya taifa ya Chadi. Alafu ukienda Colombia tumeenda kumng'oa mtu mmoja anaitwa Mario Malucio Cortex. Umeelewa eh? Huyu ni mwamba. Sawa eh? Naye vile vile anacheza ligi ya Colombia. Umeelewa, championship ya Colombia. Kwa hiyo mimi naona kabisa jinsi gani Simba wameingiza maingizo ya maana. Ukijumlisha huyu sawa, huyu mtoto sawa alotoka JKU, ukijumlisha na Chasambi, mimi naona timu tayari tushapata maingizo manne ambayo yanaenda kutupa kitu. Kwa hiyo tuna maingizo sahihi.
Kulikuwa kuna tetesi Luis Jose Miquissone amekataa kutoka kwa mkopo.
Ni tetesi za watu. Timu ina klabu unapoamua kutoa kwa mkopo, sawa eh? Ni kanuni na sheria zinakubaliana, kwa sababu mnakubaliana. Nategemea ni mkopo wa aina gani. Kama mkopo mshahara unalipa wewe au analipa kiwango chake kile kile cha mshahara, itabidi tu akubali kuliko kukaa benchi. Si bora uende ukacheze uonyeshe ili msimu ujao ufanye nini? Urudi. Mchezaji professional kama Luis Miquissone hawezi kukataa, kwa sababu akiona namba sina. Sababu National Al walimtumia na wakaja wakamtoa kwa mkopo, alienda Saudi Arabia. Sidhani kama anaweza akakataa. Ni tetesi na propaganda tu za watu.
Tumalize na hili hapa. Pengo la Chama lakini pia Moses Phiri ambaye anaonyesha pia kuondoka. Kuna pengo lote ambayo itaonekana ndani ya Simba?
Kila mchezaji ana umuhimu wake. Akiondoka Moses Phiri pengo lake litaonekana, si kwa sababu mechi nyingi alikuwa akiingia sababu anaenda kutupa kitu. Umeelewa eh? Pengo lake litaonekana ni kwa sababu, lakini je, linakuja kuzibwa na nani? Wapo watakao kuja kuziba pengo lake. Lakini kwa mtu kama Chama, Chama hawezi kuondoka Simba. Chama bado yupo, ameenda timu ya taifa na walishamalizana na uongozi wa Simba. No doubt everything is gonna be okay with Chama.
Kila kitu kimeisha.
Kila kitu kimeisha tayari. Na ndio maana akaondoka kwa amani, bado yupo ndani ya Simba Chama Clatous.
Waliokuwa wanasema anakwenda kwao.
Hamna, mimi Chama mpaka mara ya mwisho kabla hajaondoka nishaongea naye. Mimi cha wachezaji wa Simba wengi ni marafiki zangu, naongea nao. Niliongea naye Chama, asema no doubt tushamaliza kila kitu. Ushamalizana na viongozi, tatizo limeisha. Ile kutoa barua, kutangaza kwa umma, ile ni protocol ya kiuongozi. Uwezo ukampa barua mchezaji ya onyo au ya kumuita kwenye kamati ya maadili bila kutangaza. Lakini swala limeshaisha. Chama yupo ndani ya Simba. Chama amefanya makubwa. Yaani Chama mimi namfananisha na kama mzazi mwenzio ambao ulomuoa afu umezaa naye watoto watano. Yaani kosa dogo tu muache. Je, wale watoto? Kwa Chama ameyafanyia makubwa sana timu ya Simba. Hawezi akaondoka kirahisi rahisi. Chama bado yupo. Ataondoka kwa ridhaa yake, lakini sio kwa masuala madogo madogo. Ana shinikizo kutoka upande wa pili. Upande wa pili wanamtamani sana Chama. Yaani wanatamani kumnunua hawezi. Wameambiwa njooni mezani milioni 720 mkataba uliobaki. Hawezi. Sasa wanatumia figisu figisu ili Simba waachane na Chama wapate kumchukua kirahisi kama kipindi kile walichofanya kwa Mkude. Yaani hawa wanawatamani sana wachezaji wa Simba ila uwezo wa kuishi nao hawana. Wachezaji wa Simba wanaishi na tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 1 Tanzania, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika, tajiri namba 8 Afrika, tajiri namba 18 duniani. Ndio ana uwezo wa kuwamiliki hawa wachezaji. Si unaona hata benchi la ufundi, mshahara wa mwalimu wetu Benchika ni mara 5 ya mshahara wa nani? Ya Gamondi. Sasa unaweza ukaishi na mchezaji wa Simba. Benchi letu la ufundi mshahara wake ni mara 5 ya mshahara wa benchi la Yanga.
Benchi la ufundi lote.
Lote la Yanga li. Yaani zidisha mara 5 mishahara yao ndio unapata mishahara ya benchi la ufundi la Simba. Yaani Benchika, Mr. Kamal na yule Mwalgeria mwingine. Kwa hiyo Simba tuna hela. Simba inamilikiwa na mtu mwenye hela na Simba yenyewe akaunti yake ina hela. Na ndio maana umeona tumeshiriki African Football League kwa sababu bondi inaruhusu. Hela tunayo. Tofauti na wenzetu. Kwa hiyo sisi tunafanya chochote sasa, tunaita mchezaji tunamtaka. Mfano huyu Malucio Cortex, mchezaji anayekuja kulipwa mshahara wa dola 18,500. Dola 18,500. Almost milioni 45 anakuja kulipwa.
Dola 18,500 ambayo sasa kama bilioni 40 na huo mshahara wa mwezi. Bado hela ya kuvunja mkataba, tumevunja mkataba karibu dola 700,000 800,000. Simba sio timu ya mchezo. Yule mwingine sawa Eric Bonu tumevunja kwa kutumia dola 550,000 sio na 70. Mshahara anakuja kulipwa 17,000. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yani benchi la ufundi na wachezaji wanaokuja. Yani Simba kama umeshindwa kushindana nayo huku, huku tunakuelekea huku siko. Kwanza tuna benchi la ufundi bora barani Afrika kwa sasa, lenye gharama kubwa. Huyu si ndio kocha namba 1 sasa hivi barani Afrika. Kwa sababu wale wawili wale walioshindana nao kwenye kinyang'anyiro wale ni wa timu za taifa, ngazi ya vilabu huyu ndio bora. Kacheza fainali ya Super Cup. Yeye yuko Usma, bingwa wa shirikisho, na Kola ambaye alikuwa National Rally bingwa klabu bingwa. Kamchapa bingwa klabu bingwa. Kwa hiyo mwalimu bora ni yeye, na ndio maana alishiriki kile kinyang'anyiro cha walimu watatu. Kwa hiyo sisi tuna mwalimu bora, lazima aletewe wachezaji bora. Simba sio timu ya kushindana nayo kwa sasa. Yaani tunajiandaa kwenda kucheza klabu bingwa ya dunia 2025. Sasa si mimi, yani mimi level yangu sasa hivi siwezi nikakaa nikabishana na mtu wa Yanga. Mimi ni level nyingine, mimi ni mshabiki bora. Kwanza ni mshabiki bora. Nina trophy ya ushabiki bora. Na nimeshika kwa mikono yangu Serena Hotel, nimeitwa na uongozi, tumepewa, tumekabidhiwa, jamani tuzo yenu mlioifanyia kazi hii. Sasa mimi mshabiki wa Yanga, yeye tuzo anao mpaka ongee na mimi. Mimi sasa hivi ni miongoni mwa timu nominees ambazo zinatakiwa vilabu 4 mpaka 5 vitakavyoenda kushiriki klabu bingwa wa dunia kuwakilisha bara la Afrika. Sasa mimi naongea na Yanga na nini? Mimi nina pointi 45 mpaka sasa hivi kwenye renki ya CAF. Umeelewa? Mimi ni miongoni mwa timu 10 za Afrika ambazo ziko mezani kwenye meza ya CAF. Maana meza ya CAF rais yule pale ana faili la timu 10 tu. Hizi zingine hazijui. Umeelewa? Timu ngapi? 10. Yaani namba 1 mpaka namba 10 ndio timu ambazo zilizokuwa mezani kwake muda wote anaziangalia angalia, anaziperuzi peruzi. Umeelewa? Ukienda kwa rais wa FIFA na timu 50, mimi ni timu ya 46, 46, 47. Mezani kwake Florentino, yani rais wa FIFA. Mezani kwake faili lilokuwepo ni timu 50 duniani. Mimi nimo. Mimi nashika 46, 46, 47. Kwa mimi nasomeka. Lakini Yanga 200 na kitu. Ukija Afrika 19 si 18. Renki zao za uongo uongo tu za mashirika ya UNICEF.
Yaani nafasi ya tatu hapo.
Nafasi ya tatu shirika gani? Namba 1 kwenye renki ya CAF ni National Rally. Namba 2 Wydad. National Rally namba 1 ana pointi 100 na ngapi? Na 10. Wa pili pale ni nani? Ni Wydad Casablanca pointi 102. Watatu Mamelodi Sundowns pointi 81. Wa nne pale ni Esperance de Tunis pointi 75. Watano ni Belouizdad pointi 59. Wa sita Simba Sports Club pointi 45. Umeelewa? Na wanaofuata huko. Ya sita Simba. Tushatoka kwenye saba, tuna pointi zingine tumeongeza huko. Umeelewa? Mtu wa saba pale kuna Piramidi. Umeelewa? Kuna nani hawa? Kuna kina Etoile du Sahel wapo humo ndani, kuna kina Zamalek wapo humo ndani. Ndio timu 10 ambazo ziko mezani. Kwenye meza ya rais wa CAF. Yanga wangapi? Hayumo. Sasa mimi nakaa niongee.